Kwingineko, katika taarifa za hapa jijini Nairobi, Wakenya sasa wataendelea kupata matangazo ya runinga bila visanduku vya dijitali hadi wakati mahakama ya juu itakata kauli ya kupisha mfumo wa dijitali kuanza. Kwenye uamuzi wa leo, majaji wa mahakama ya juu wameagiza kwamba vituo vya KTN, Citizen, NTV pamoja na QTV vitaendelea kupeperusha matangazo yao kupitia mfumo wa analogi hadi wakati zogo lililowasilishwa mbele ya mahakama hiyo litakapoamuliwa. Kumradhi. Mwanahabari Zubeda Kome amefuatilia kikao hicho na kuandaa taarifa ifuatayo.
Did attend.
Kupitia maombi yaliyotolewa mbele ya mahakama ya juu, kampuni za Standard Group, Royal Media na Nation Media Group ziliagiza kupewa leseni, masafa na muda zaidi kuwawezesha kupeperusha matangazo yao kupitia mfumo wa dijitali.
Consultations and dialogue was to take place on two important issues. One, a BSD license. The second issue was to agree on a convenient digital migration date.
Na hii leo kikao hiki kililenga kutathmini hatua zilizopigwa hadi sasa.
They were calling meetings for us to agree on a date for the migration. And we kept saying, we are not able to discuss a practical date for migration before you sort out the frequencies, because it is the frequencies that are going to enable us to migrate as the three media houses.
Wakili Muita kwa niaba ya runinga za KTN, NTV, QTV na Citizen TV alieleza mahakama kuwa japo mashauriano yamekuwepo baina ya runinga hizo tatu na mamlaka husika, hatua zilizopigwa ni za mwendo wa kobe.
We have substantially complied, and your task is only to see that there's substantial compliance with the orders in respect to consultation and a bit of give and take, which we have done.
As of today, there has been no compliance. We don't have the frequencies, we don't have the self-provisioning license, which they have issued to us. It would be atrocious for one to suggest, can I just finish?
No, I think that's what this
It would be atrocious for one to suggest that the authority has complied because they had issued us with a self-provisioning license, which they have now repossessed, or given us frequencies they have now repossessed.
to the camera.
Na kuiomba mahakama kuzingatia ombi lao la kutaka kuongezewa masafa ya dijitali ili kuweza kuyafikia maeneo yote nchini. Ilivyo sasa, runinga hizo zimepewa masafa 21 ya dijitali kati ya 211 yaliyopo.
The three media houses were merely clarifying that since you've only just given us this single frequency for Nairobi on the 15th of December, we need an additional three frequencies to be able to cover Nairobi and the environs.
What we have given you is sufficient for now. What you want is for the whole country. You cannot get for the whole country now. This is a phased approach. As time goes by, you will get.
Zaidi wameiomba mahakama kuzingatia ombi la kuwaongezea muda zaidi wa kuagiza, kuleta nchini na kuweka vifaa na mitambo ya dijitali ili kuweza kuhamia kwenye mfumo wa dijitali.
We therefore advise you to engage network planning experts from your equipment suppliers to assist in design of your mini SFN should you find it appropriate to deploy. In this regard, one frequency is sufficient to carry the existing analog channels of the consortium members.
In order to order transmitters, you must be allocated a frequency first, because that frequency needs to be configured in that transmitter.
Majaji wa mahakama ya juu wametoa uamuzi wa muda kwa runinga hizo kuendelea kutumia mfumo wa dijitali kabla ya kutoa uamuzi wao kuhusu maombi haya.
We'll give you our ruling on notice, and the interim order will be extended.
Uamuzi huu ambao si lazima utolewe kupitia kikao cha mahakama utatolewa wakati wowote. Zubeda Kome, KTN, katika mahakama ya juu Nairobi.